Kaunti ya Taita Taveta tayari imeanza zoezi la kuwapa chanjo halaiki ya wakazi huku ikilenga watu zaidi ya 65,000 kumradhi elfu katika kipindi cha chini ya siku 10. Kufikia sasa watu takriban 116,000 hawajapata chanjo yoyote kaunti hiyo, huku idadi kubwa inayolengwa ikiwa vijijini. Keith Simiyu na maelezo zaidi.
Ni zoezi lililozinduliwa rasmi katika kaunti ya Taita Taveta katika kijiji hiki cha Marisechu hapa Mwatate kwa malengo ya kuongeza idadi ya wale waliochanjwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Idadi hapa ikijitokeza kwa wingi, wito ambao huenda wakati huu ukazaa matunda.
Tumepanga vikosi zaidi ya 20 katika wodi zetu zote. Hii inamaanisha kwamba kila wodi kuna zoezi kama hili la kutoa chanjo nyanjani ambalo linaendelea. So tunahimiza wananchi wa kaunti ya Taita Taveta waweze kujitokeza kwa wingi.
So ni kwamba nilikuwa mpingamizi kwa sababu ya hii chanjo, lakini nikagundua kwamba hii chanjo inaweza faa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu pasipo hii kuna vitu ambavyo vinaweza jitokesha maishani mwako ya kwamba kuna kipindi kinafika kwamba utanunua, utasafiri, na nikaona kwamba mimi kama kiongozi inanipasa kwamba jambo la kwanza ni chanjo hiyo, nikaweze kuwa mfano kwa wale ambao nawachunga.
Kaunti Kamishna wa kaunti hiyo Loyford Kibara akiongoza zoezi hilo kwa kupata chanjo yake ya ziada na kupuulizia mbali kasumba kuwa chanjo dhidi ya COVID-19 ina athari mbaya kwa mwili.
Ile kasumba imewekwa ya kwamba ukichanjwa utakuwa na madhara na vitu kama hizo ni uongo. Tarakimu zile ziko katika hospitali zetu zaonyesha wale wamechanjwa, hata ukigonjeka una recover zaidi haraka kushinda ule hajachanjwa.
Sio tu makundi yaliyo katika hatari ya kuambukizwa virusi vya COVID wakiwemo wazee na watu walio na umri wa miaka 50 na zaidi wanaolengwa, ila pia wanafunzi ambao wana umri wa miaka 15 na zaidi ambao wanalengwa.
Lakini kama ulidungwa Pfizer, booster yako inakuwa sasa ni Johnson's. So nahimiza wananchi wote wa kaunti hii waweze kujitokeza kwa wingi ili sote tuwe protected. Kuna kitu inaitwa herd immunity. Kama sote tumechanjwa, kati yetu hata kama kuna mtu mmoja hajachanjwa bado yuko na safety kwa sababu sisi tutakuwa tumechanjwa.
Tunataka kuhakikisha kwamba by the time wakati huo wa siku 10 unapoisha, zaidi ya watu 65,000 tutakuwa tumewachanja. Daktari amesema per day tunatakikana tuwe na watu 2,200, lakini hiyo tunataka tuzidishe.
Zoezi hilo linalenga kutoa chanjo kwa watu zaidi ya 2,000 kila siku, huku idara ya afya kaunti hiyo ikiwa na matumaini kuwafikia malengo yao ya watu zaidi 65,000 chini ya wiki moja, huku wito kutolewa kwa wanasiasa pia kwa mstari wa mbele kupata chanjo hiyo.
Tumezidi kuona matunda ya utoaji wa chanjo hii, maana visa vya COVID katika kaunti yetu vimeshuka sana.
Wanasiasa ambao wako kwa viti na wale pia wanatafuta viti, ombi langu ni kwamba watusaidie wao pia kumobilize watu wetu na kuwazungumzia zote tupate chanzo.
Ni zoezi ambalo kwa sasa litaendelea katika kaunti zote 47 na malengo ya kuwafikia watu zaidi ili kuwakinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.